Uniuzie mtoto wako wa pili akizaliwa, then I offer you a TX Prado.
Uko na nini? Uko na mimba ya mtoto?
Tena umepaka kuniuzia mtoto wangu mwingine? Surely.
Siwezi.
I need my baby back. I need my baby back.
Please, please.
Alikufa na umeandika hii message, nani umeandikia?
Huyu hata huyu mtu hata simjui. Huyu hata simjui.
Mbona unanifanyia hivi?
Huyu mtu hata simjui.
God.
Pingu kwa kitanda.
Si ni wewe ulimweka.
Si mimi niliweka, ni sheria inafanya hiyo mambo.
Ni wewe. Sheria iko wapi? Na ni wewe ulimweka.
Kwanza mi nilikufeva.
Sheria hiyo gani ilimweka?
Msichana, mi nilikufeva na hiyo uoni hiyo kitu. Si ndio? Unaona kama ni mchezo?
Naiona, naiona. Naiona.
Unataka mama yako asaidike?
Mama atasaidia.
Unataka wewe usaidike? Unajua sisi tuko free. Simu yako kwa station.
Najua.
Unajua hiyo simu nini imepatikana kwa hiyo simu?
Hata sijui, labda nielezee ni nini imepatikana huko.
Nikuelezee nini?
Si uniambie.
Hiyo ni mambo ya huko. Siwezi kuelezea.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you showed me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Huyu si huku kumefungwa. Hodi.
Naweza kuwa alisikia kulienda alafu akahepa pia.
Nyumba chafungwa.
Ni nani?
Fungua.
Huh? You again? Umekujia?
Habari yako?
Poa.
Nauliza nakujia nini?
Nataka kujua umekujia nini? Umekujia?
Nimekujia.
Mimi?
Nataka niende nawe kwa station.
Twende wapi? Fanya. Tunaenda kwa station tena na jana ulitupeleka. Do you know venye ulitupeleka huko?
Unajua, wacha nikwambie kwanza, wacha nikwambie kitu eh.
Ah, goja niongee, goja niongee.
Unajua hufai kukua huku kwanza in the first place.
Najua.
Tulikuajilia tu chue, umesema nini? Unataka kumshughulikia nani?
Mamangu.
Exactly.
Najua wewe ulisababisha mamangu.
Mimi ndio nimesababisha ama ninyi mnajiletea shida?
Ah, unajua, do you know saizi mamangu ako wapi? Eh?
Unajua mahali yako, najua hata nimepitia huko.
Eh? Ako kwa ICU juu ya.
Na najua kamechomwa pingu kwa kitanda.
Alipatwa na atata.
Najua ni suspect sahi.
Na nini? Na nini?
Ndio maana askari anamchunga.
Na nini?
Na si ungekaa naye kwa hospitali?
Tukikuja nayo hapa, uliniambia aje utatake care about mama.
Si ungekaa naye kwa hospitali?
Ako wapi saizi?
Ya, anachungwa huko hospitali. Na tunamgoja apone and then I face the law. That is it. Hata akunjika aje hakuna. Sasa ile mambo alifanya.
Hiyo sitaki kujua. Mimi yenye nataka kujua ni kuhusu mamangu.
Acha nikwambie, utataka kujua.
Yeah.
Let me tell you. Na usiniongeleshe hivyo, usinione mimi ni wa rika yako.
Tuko age mate. Naona hivyo tuko age mate.
Acha hiyo mwili sikudanganya, umeona umefumba umefura ukafikiria nini?
Si kufura, tuko age mate.
Sheria haitambui. Acha nikwambie. Na usiniletee shida, sawa?
Kuna shida yenye nimekuletea. Wewe ni umenikuta huko.
So usione kama uko free.
Mimi nimekutafuta kwenye umetoka.
Unajua sijamalizana na wewe.
Najua.
Usione hauko free hata siku moja.
Najua saizi niko free juu niko kwetu.
Na ujaribu kutoroka.
Saizi niko free.
Jaribu, si niko na simu yako?
Saizi naweza kupigia nduru, nani amenikuta huko? Wewe umenipata huko.
Piga, piga nduru tuone. Piga. Hiyo nduru ndo tunataka sasa.
Niambie, niambie chenye imewakuleta.
Piga hiyo nduru.
Na naona mumefuatana, mumekujia na mwenzako, mumekujia?
Na nani? Tunafuatana na nani? Huyu, acha ni huwezi nifunza ile mtu tunatembea na yeye,
Mimi usijaribu kuniita mwenzako.
Mumekujia?
tunafanya naye kazi, sawa? Huwezi tufunza ile kazi tunafanya.
Haya. Niambie, niambie mumekujia, mumekujia.
Nikwambie nini? Wacha kwanza nikuulize. Hii mambo yenu ya kuiba watoto.
Tulikwambia tunaiba watoto.
Itawafikisha wapi?
Tulikwambia tunaiba watoto. Nani alikwambia tunaiba?
Unajua Winnie, shida yako ni kuongea vibaya wewe.
Sam, eh?
Unaongeanga tu vibaya.
We nyamaza, nyamaza, nyamaza.
Sam, wewe, wewe.
Nini?
Usipeane oda hapa Sam. Wacha usingilie kesi.
Usinipoint.
Wacha mimi nicheke kesi nione vile mahali itanifikisha. Acha nikuulize. Hii mambo ya kuiba watoto. Mnaona kama mnafanya biashara nzuri?
Tunaiba watoto na nani? Tunaiba na watoto na nani?
Na mbona sasa mama yako sahihi ako kwa custody? Unajua hata kama ako kwa
Kazi yetu ni kulea, si kuiba watoto. Kuna mahali tumeandikisha tumeiba watoto.
sasa watu wanalea mbuzi wauze na kuku.
Kazi yetu ni kulea.
Nyinyi mnalea watoto ndio muwauze.
Tunalea watoto hatuwauzi.
Unajua mmejipata wapi kwanza?
Wapi?
Ile kesi mmejiingiza. Let me tell you.
Tunalea watoto sisi, hakuna mahali tunaiba watoto.
Pengine huyo mama wa MCA anawadanganya atawasaidia. Yeye atang'ang'ana kujisaidia.
Sisi tutajisaidia sisi wenyewe.
Let me advise you, eh? Huyo anang'ang'ana na kesi yake ajisaidie mwenyewe.
Najua.
Sasa ni kila mtu abebe msalaba yake. Eh?
Ndio maana mimi nimebeba yangu.
Hebu tuingie ndani tuongelee ndani.
Tunaongea, tunaingia kufanya nini?
Usiniweke hapa, siko hapa.
Umekuja kukujia nini sasa hivi?
Na wacha nikwambie msichana, usinichokeshe akili. Let me tell you.
Najua.
Eh?
Hata mimi usinichokeze sana.
Unajua ukinifanya nikasirika wewe.
Already nimechoka juu ya mamangu.
Sasa wewe usikuje kuniambia.
Unajua mnanikasirisha. Hii familia yenu.
Kasirika tuone.
Msinipitishie maneno magumu.
Hakuna.
Mnasikia?
Ehe.
Hmm? Sasa mamako, usimu-expect mamako akuje soon.
Anakuja.
Na ukicheza mtajipata naye huko ndani.
Wapi?
Nyi wote mwingie huko ndani.
Wapi? Sisi kazi yetu ni kulea. Hakuna mahali tunaambiwa tumeiba watoto. Umewahi nipata nimeiba mtoto?
Na naona vile unaongea hivyo, kuna kitu naona kwako.
Umewahi nipata nimeiba mtoto?
Nyinyi mlishirikiana vizuri na huyo mama. It's just a matter of time, eh?
Ulisikia wapi?
Nipate evidence ya kutosha.
Alikwambia? Alikwambia?
Si lazima aniambie. Eh? Wewe ulikuwa umeniambia hapa kwenyu, si ulikuwa unakataa. Na baadaye si mbona uliongea? Hmm?
Lazima, kwani kwetu ni police station kila mtu anaingia.
Na wacha nikwambie, hapa siondoki peke yangu leo, nitaondoka na wewe.
Hakuna mahali tunaenda.
Naona?
Hakuna.
Wewe mwenyewe hata ujielewi kwanza. Hmm?
Najielewa, niko sawa.
Sasa nini nyingine unaficha? Hebu ongea. Unajua nataka wacha nikwambie kitu.
Hakuna kitu nimeficha.
Eh? Kukuja huku si eti sina kazi ya kufanya. Nataka nikusaidie.
Najua.
Naona wewe bado ni msichana mdogo.
Hata wewe umenipata nilikuwa na kazi, leo unakuja kunisumbua.
Ni kazi gani ulikuwa umejifungia kwa nyumba? Sikia kitu nakwambia. Take my advice, eh?
Nilikuwa natengenezea vitu.
Take my advice. Eh? Otherwise utajipata babaya. Wewe bado ni msichana mdogo, wewe kuna future. So kuna future ama hata hauna hiyo future. Eh? Na sitaki future yako iharibike.
Niliona kitambo. Ah, haijaharibika, nilitengeneza kitambo.
Take my advice, eh? Fanya hivi.
Wewe ni wewe unaona picha yangu ikiharibika.
Unaona vile ulikuwa umepromise kucooperate, hadi nikakuajilia hadi sasa hauko ndani. Eh? I want you to cooperate. Tell me this.
Najua.
Eh? Huyu mtoto.
Nikwambie nini? Mgani tena? Mtoto mgani? Watoto, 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 watoto.
Sasa nikuache uongee.
Mtoto mgani? Ah, ongea.
Nikuache uongee.
Ongea, nasikia uko na maneno. Mtoto mgani?
Nataka tumsaidie mama kama mtaki tumsaidie.
Ai, ikifika nikusaidia mamangu niambie. Ikifika ni mzazi ongea.
Then punguza kiburi.
Okay, ongea nisikie.
Kuwa ready. Nikuelezee yenye utafanya.
Ongea.
Eh? Nataka uniambie ile siri yote.
Siri gani?
Najua. Ile biashara mamako amekuwa akifanya.
Sisi hatuna siri.
Na kuhusu mtoto huyu anaitwa Tiffany.
Tiffany is my sister. Nataka kujua nini ingine.
How sure are you is your sister?
Juu nimekuwa na yeye.
Una what if nimeverify? Wacha, unajua unaweza kaa na mtu hata miaka 20. Hmm? Lakini kumbe si wenyu.
Ni wetu. As long as mnakaa pamoja, mnakula pamoja.
Nikuulize. Nikuulize kitu naweza fanya wewe useme wewe ni wa mamako. Ni nini?
Juu nimekuwa mkubwa nikajua yeye ni mamangu.
Sio hivyo, ni nini naweza verify hadi tukubali kabisa wewe ni wa mamako?
Juu niko hapa na yeye, lazima nijue mimi ni
Ni DNA, ni DNA, najua wewe uelewi maneno. Eh? Ule mtoto ulikuwa unasema ni wako, mlidanganya marafiki sio? Unajua wenyewe amepatikana. Sasa tusiongelee story. Hiyo ni story me. Mtoto kameni.
Weni unaambiwa tu cooperate tu.
Nakwambia cooperate.
Jaribu kuongea chenye unajua.
Eh?
nawasikiza, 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 ongeeni.
Na sitaki saa maingilie ndio uanze kusema tumekuja na mtu wa media aanze amekuwa rasi. Najua mko na hiyo tabia. That's why you have to be very careful. Eh? Sasa kuhusu mama yako. Ni biashara gani nyingine amekuwa akifanya?
Hakuna. Tunaona mamangu ni mkulima.
Naona kama nataka nikusaidie.
Mamangu ni mkulima, si unaona analima huko.
Ongea.
Ni nini biashara ingine
Unaona mamako ako hospitali sasa na amewekwa pingu kwa kitanda.
Si ni wewe ulimweka.
Si mimi niliweka, ni sheria inafanya hiyo mambo.
Ni wewe. Sheria iko wapi? Na ni wewe ulimweka.
Kwanza mi nilikufavor.
Sheria hiyo gani ilimweka?
Msichana, mi nilikufavor na hiyo uoni hiyo kitu. Si ndio? Naona kama ni mchezo.
Naiona, naiona. Naiona.
Unataka mamako asaidike?
Mamangu atasaidia.
Unataka wewe usaidike? Unajua sisi tuko free. Simu yako kwa station.
Najua.
Unajua hiyo simu nini imepatikana kwa hiyo simu?
Hata sijui, labda nielezee ni nini imepatikana huko.
Hmm? Nikuelezee nini?
Si uniambie.
Hiyo ni mambo ya huko. Siwezi kuelezea. So tell me. Nataka nimsaidie mamako. Then talk.
Hapo kwa mamangu tutaongea.
Talk, cooperate. Hmm? Unamjua kama hiyo Tiffany? Kama si wa mamako, kama ni wa mamako. Na uongee.
Tiffany ni wa mamangu.
Au shwari.
Niko sure.
Na si mamako yeye alisema yeye mwenyewe.
Sasa tusaidikaje? Kama mamako amesema yeye mwenyewe. Unajua ile mamako ameongea. Kwanza, are you sure wewe ni wa mamako? Wewe mwenyewe. Sasa mama akisema wewe si wake, utasikia aje?
Hakuna.
Then kuwa mtu unajielewa and then you talk about your mother. Mbona tunaongea outside? Turudi na huku. No, okay.
Kama ni mambo ya kusaidia mamangu, okay, we can talk.
Wacha nataka kukusaidia, nikuulize, nirudi. Sina kazi ya kufanya.
Tunaweza ingia tuongelee mambo na mamangu.
Nirudi.
Lakini si mambo ya kukuja kuniuliza mambo.
And then are you ready to cooperate? Juu hatuwezi waste time.
Okay.
Tuko na kazi ya kufanya.
Okay, tuingie.
Hata huyo naye kuna mahali pa kwenda kufanya kazi ingine.
Sawa, tuingie ofisa ni nini? Nimesema tuingie.
Lakini usinipepe vile unanipepa.
Tuingie.
Umesikia?
Nimesikia tuingie.
Ingia. Sasa mamako amekuwa akifanya hii biashara for long? Yeah?
As in?
Unakubali kwanza mamako amekuwa akiuza watoto? Ama hujakubali?
No.
Wacha nikwambie, nilikuprotect. Jana vile nilikupeleka station. Uliharasiwa?
Hapana.
Hmm?
Hapana.
Mulichapwa?
Hapana.
And then sasa unasema ni mimi nilisababisha mamako hadi aka
Juu kama ulinisikiza, nilikuuliza tukua huko. Uko sure utaprotect mamangu? And you said yes.
na niliprotect.
How?
That's why alipata medication. Kama ni
Ungekuwa side yake angeanguka huko.
that's why alipelekwa hospitali vizuri sana, eh? Na ambulance vizuri.
Saizi unajua hata ajifahamu saizi.
But the condition is okay.
Unajua kama kwanza kama ulikuwa unataka kuprotect my mother, ukaanza ukaenda umupime, onekana ako sawa, ndo aende kwa cell. Lakini hukumprotect.
Sasa anapimwa aje? Sasa nikuulize, eh? Kama ni wewe, eh? Wewe ni askari, eh? And then huyo siwezi mwita sahi mhalifu. Ni suspect sahi. Jua tujamjua ni suspect. Akifaint hivyo, is it your concern? You are not one to be blamed. Si ni yeye. Eh?
Okay. Saizi tuongelele hiyo mambo na kusaidia mamangu.
Ni yeye alijiletea shida. Mbona tusimwendee kwa jirani?
Acha hiyo hiyo.
Nataka kumsaidia mamako, eh?
Aha, niambie.
But ni wewe unajua kuna secret tunaficha. Na ungenielezea ndio nifanye kesi yake kuwe rahisi. Pengine hata apewe hata kama ni miaka 15 hivi. Najua hiyo ni life.
Unafikiria miaka 15 ni kidogo?
Najua child trafficking ni kitu kingine. Wacha nikwambie, we'll serve the same. Wewe uko free. Mlishirikiana naye.
Hatujashirikiana na yeye mimi.
Na uko tu, you are free right now, eh?
Ofisa vyenye nilikuelezea. Mimi unajua mimi vyenye
Nataka unisaidie kwa uchunguzi. Na ukifail hivyo, then you are of no need. Unafaa ukuwe huko, nitafute mtu mwingine mwenye nisaidie kwa uchunguzi. Na ukisikia unazidi
Unataka kusaidiwa wapi?
ukisikia mtu nikusaidia kwa uchunguzi, usifikirie wewe uko free.
Unataka kusaidiwa wapi?
Tell me.
Unataka kusaidiwa wapi?
Unamjua huyu mtoto vile alipatikana huku kwenu?
Tiffany.
Tiffany.
Yeah. Tiffany alikuja huku 2016.
Na ulikuwa unajua hiyo information na ujai au kutaka kusema.
Hiyo ni siri yetu.
Ni siri.
Eh. Kwani mtu anaenda akitoa
So ni kwaje ukufe nayo siri, uingie ndani nayo siri?
kwani mtu anaenda akitoa siri ya nyumba venye mnakaa?
Nikuulize. 2016. Alikuwa na miaka ngapi?
2 years.
Alikuja kwenyu. Ulijua huyo mtoto alitolewa wapi?
Mimi
Na ni kwa njia gani?
sikujua kwenye mtoto alitolewa, lakini mamangu aliniambia amemtoa kwa auntie. Which auntie I don't know ni auntie mgani. Lakini mtoto alitolewa kwa auntie.
So before uende uanze kazi kwa auntie, huyo mtoto alikupata hapa kwenyu. Na nani mwingine anajua kama huyo mtoto si wa huku kwenyu?
Sijui kama kuna mwingine. I'm talking about my side. Sijui hao wengine kama wanajua.
Huyu brother yako John, ni brother yako ama ni tena ni mtu mwingine anatoka huko?
Ni brother yangu, our first born.
Na nikuulize finally, eh? Wewe ni mtoto mdogo yaani unajiingiza unajipata kwa biashara nyingine mbaya sana. Hiyo biashara unaona imebenefit mamako ama ni mtu mwingine ana benefit kwa biashara ya watoto? Nyinyi mnajua nyinyi mlikuwa mnatumiwa vibaya. Do you know that?
Nani?
Uli realize mnatumiwa vibaya.
Bado sijaelewa tunatumiwa.
Mtu anauza mtoto more than 2 million. Na wewe unapewa 5,000 every month. Fanya hesabu.
Mi bora nipate pesa yenye naridhika, nijivalishe vizuri, nipige raha.
Saa hii mwenye alikuwa anawatumia anaweza afford, ame afford ma lawyers. Hakuna ma lawyers. Eh? Your mother hata hana lawyer. We mwenyewe ukiwekwa ndani hata huna lawyer.
Hata tutafutie.
Unafaa kupewa lawyer ya serikali, which is impossible. Sasa hata hawapatikani hao. Mtajiokoa aje? Kwa kotini mtakuwa peke yenu. Mimi sitakuwa. And let me tell you, utakuwa witness against your mother. So you testify against your mother. Ni utakuwa na ni yeah.
I will. Eh, hiyo lazima.
Unajua mamako atafungwa.
Kwa nini?
Na hata ukikataa kukubali pia kwa waste time yangu unaweza fungwa, utafungwa ndani. Oh, kulikuwa unanielezea.
Nimecooperate.
Ah, nisiinterfere. Huyu aliingia kwenyu 20 akiwa na miaka 2 years.
2016. 2 years.
Sasa ulimaliza shule 2015, 2014
14, yeah.
and then 2016 huyu akaletwa Tiffany.
Tiffany.
And then 2017 ukaenda kwa huyo mama.
Kwa auntie.
Kwa auntie.
Nikaenda kufanyia auntie kazi. Yeah.
Okay.
Namuita auntie juu amekuwa anatusaidianga. Sasa hiyo ni jina ya heshima auntie.
Sina shida na hiyo. Sina shida. Kwangu naitwa Rahab, naitwa Madam Rahab, the wife to MCA. And then alikuwa na mpango gani na huyo Tiffany?
Ana mpango yote, si unaona ni kumlea tu.
Mbona mtoto all of a sudden mliletewa? Can you confirm to me huyo mama alikuwa anauza watoto? Huyu mama huyu anaitwa auntie alikuwa anauza watoto? Hao watoto alikuwa anapeleka wapi?
Mi sijui. Mi najua niko kwa auntie, kazi yangu ni kulea watoto tu. Najua chenye imekupeleka huko ni kulea watoto. So hutaki kujua ama anauza watoto ama anawapeleka wapi ama anawasacrifice. Mi sikuwa nataka kujua.
Talking about sacrifice. Alikuwa na sacrifice watoto? Na mbona mtoto ana sacrifice? Why do you sacrifice your child, eh?
I don't know.
Wapate nini?
Sijui.
Is it true kuna kuanga na sacrifices?
Sijui. Nimekuambia sijui chenye alikuwa anafanya. Sijui ama anauza watoto ama anatoa kafara, sijui. Mimi bora tu mimi nijue watoto wamekula na wanalala vizuri.
Kafara. So bora tu umemlisha mtoto ashibe vizuri, ile maana atachukuliwa hutaki kujua.
That's all. Sitaki kujua. Hiyo I don't concerned about that. Kazi yangu ni kulea watoto. Na hiyo ndo ilinipeleka huko. Alinielezea kazi yako ni kulea watoto. Hiyo ingine hainihusu.
Nikuulize.
Inanihusu na nini?
Unajua siku moja wewe utaoleka
Najua.
na utazaa.
Vizuri.
So sasa hujui uchungu wa mwana, eh? Ni mzazi, hiyo haujui hiyo kitu.
Sisi tunajuanga uchungu ya wazazi.
Hujielewi, let me tell you the truth.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.